Jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya kumtenga rasmi na kumteua mjoli wako huyu Arnold Manase kuwa kiongozi wa Kanisa la Baptisti Tanzania kwa muda wa miaka 4 hii.
Amerika unajua wanasema time is money. Usisali kanisa lolote ambalo halina saa ukutani. Tuwe warokole tunaenda na wakati. Wenzenu wakitajirika mnawaita Freemason kwa sababu nyinyi hamwangalii muda.
Na maandiko tata matakatifu yanasema, na hapa nimeona ndugu yetu Mpera anamwambia Askofu Manase kwamba ingelikuwa ni katika hali ya kawaida usingalikuwa hapo ulipo. Na hata mimi nasema kama si hofu ya Mungu ya
Utafanya kazi saa ngapi? Watu wanasali, umefunga na milango, unasema hamtoki humu siku 3. Sadaka utapata wapi mchungaji? Kiongozi ni yule anayesikiliza watu, lakini yeye mwenyewe hana mtu wa kumsikiliza.
Hekima na nguvu za Mungu. Hekima na nguvu za Mungu.
Maana Wakristo hao kanisa nao mahakamani linatafuta nini? Mbona nyinyi mnakimbilia mahakamani? Mchague leo kumtumikia Mungu au shetani. Waambieni wachungaji hawa wachague leo kumtumikia Mungu au shetani. Ndio kanisa litapona. Maagizo yote mnayotoa, kama watu hawajachagua kumtumikia Mungu, mtakuwa mnapoteza muda.
Ni kuhakikisha watu wanaokuwemo katika serikali yake wanakuwa ni waadilifu, wacha Mungu, walinda haki na watu wasiojikweza mbele ya wanyonge wa Tanzania.
Minane. Lakini tunaomba sasa Mheshimiwa Waziri utusaidie maeneo hayo. Tunahitaji title deed yoyote ya kanisa ionekane kwa kanisa na mali hizo ziwe chini ya kanisa. Si watu wachache wahodhi vitu hivyo kwa maslahi yao wenyewe. Kama mtu ana kanisa lake akatafute, nchi hii bado ina mashamba mengi.
Watu waliitwa messenger. Anasubiri wakati ambao mmebanwa na haja, yeye ndio anafagia choo. Mmepanga foleni mnasubiri, anasema subirini ili muone umuhimu wake. Wameenda mbali zaidi, wanafuga kuku za kisasa, ni miradi ujasiriamali. Lakini harufu ya kuku hawajali jirani yake anajisikiaje. Anasahau kwamba wewe ni wakili wa Mungu, utunze mazingira ili na wengine wafaidi nafasi ambayo Mungu amewapa na neema na kipawa. Umekunywa maji unarusha, toka Arusha unarusha tu makopo, toka Singida unarusha tu makopo, haujali kuhusu mazingira. Wao huoni hayo kama ni ulokole. Ulokole ni pamoja na usafi wa mazingira yetu.
Hekima za Mungu na nguvu za Mungu. Hekima za Mungu na nguvu za Mungu.
Hasa warokole ni mabingwa wa kula. Asubuhi kuku, mchana kuku. Na bahati nzuri wa Afrika wake zetu tumeambiwa kwamba mwanaume ni kula chakula, basi ni kupika tu. Hata ujali mke wako ana shida kwenye moshi, anapika tu, unakula mchana, unakula asubuhi saa 9, uonekani nyumbani, wewe ni kula tu, wewe na kiasi.